Mheshimiwa Rais Samia, waache waseme kwa sababu maneno mengi hayana faida na wala hayawezi kumuinua binadamu.
Ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho,
Hali ya wenzetu inajulikana
Kwa hakika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna furaha izidio furaha ya mtoto arejeapo nyumbani, na huko nyumbani haulizwi tena kule ugenini, nyumbani unarudi lini? Na ni swali, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie.
na tunajua kwamba wenzetu hawawezi kushindana na wewe wala hawawezi, kwa sababu wewe pamoja na chama chako mna nguvu zaidi.
nimekuja Kilimanjaro kwa mwaliko wa ndugu zetu wa Chadema. Mwaka huu wameamua sherehe za mwanamke, siku ya mwanamke duniani, waifanye wao kitaifa. Kwa hiyo wamejiandaa na wamenialika, nimekuja. Lakini katika mkutano ule ilikuwa ni fursa kwao ya kusema yale yanayowakereketa, na ni kitu kizuri kwa sababu tumewasikia, kuliko kuwaacha wasiseme, hamjui mna madukuduku gani. Wametoa madukuduku yote, tumewasikia na tumewajibu, wametuelewa. Na ahadi yao ni kwamba yalopita yamepita, sasa tunaungana, twende pamoja. Na hilo ndilo tulilokuwa tukilitaka kama Chama cha Mapinduzi. Tulianzisha kamati kadhaa za mazungumzo na vyama vya siasa ili kuleta amani na utulivu ndani ya nchi. Twende tufanye kazi zetu za maendeleo kwa pamoja, na leo limetimia kwa ndugu zetu wa Chadema. La pili.
Mheshimiwa Rais Samia, usiwaogope hao wala usiwaogope na maneno yao, na wala usifadhaike eti kwa sababu ya nyuso zao. Nikwambie, tulia kama joto katika mwanga wa jua na usisumbuke nao. Wao ni kama mama ambaye anataka kujifungua mtoto lakini hana nguvu ya kumzaa. Jibu si unalo hapo kwamba haiwezekani. Mheshimiwa Rais Samia, usiogope, wewe ndiye unayependwa sana eti na uko salama, uwe imara na hodari. Mwenyezi Mungu amekwisha kuimarisha katika wagombea wote, yani wanaogombea nafasi ya kiti cha urais Tanzania bara mwaka 2025, na ni kuibia siri ati na sisi tumechunguza kwa umakini na kubaini kuwa wewe ndiye mgombea wetu. Makala hii imeandikwa na mtunzi wa simulizi, mwandishi wa hotuba Eric Way, na kusoma kwako nami Muhamedi Ngangambe. Asante na kwaheri.